Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Musa Soa au Dr. Musa. Mimi ni dokta ninetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Unauona hapa, hii ni dawa kubwa sana na ina miujiza mingi sana katika maisha ya mwanadamu. Hii dawa unaiona hapa, ili ni jani la mlenda, tunauita mlenda wa wima kwa sisi Wanyaturu wa Singida. Mzizi wa mlenda huu unatibu nguvu za kiume. Na dawa hii majani yake pamoja na mzizi ni dawa kubwa sana ya kumrejeshea mtu ubaya anayekutupia uchawi wa kukuua na unaenda kumuua yeye mwenyewe. Na hii dawa unaiona hapa, hata washirikina wachawi huwa wanatumia sana kumgandua mwenzao aliyenasa kiuchawi katika nyumba yenye kuwekewa kinga, uzio wenye kinga. Basi mchawi huwa akinasa, wanatumia mlenda huu wa wima kwenda kumnasua. Lakini leo hii dawa nitaelezea kwa uchache ni jinsi gani unaweza ukamrudishia mtu ubaya aliyekufanyia. Kwa mfano, mtu anahitaji kukuloga wewe, kukuua, anakufanyia hasadi, anakutumia majini, basi yale majini yamrudi yeye mwenyewe yakamuue, au ule uchawi aliyekutupia yeye wa kiasili umrudie yeye mwenyewe ukamuue, wewe ubaki kuwa salama. Unaweza vipi kutumia umlenda wa wima kuwa kinga ya mwili wako ili ukaondoshe zile hasadi na zimrudie adui yako? Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa ninazitoa. Cha kwanza unachotakiwa kukifanya, unakuja paka katika mti huu, unavua viatu, unapiga magoti, unasema: ewe Mwenyezi Mungu, Mola wa Jibril na Mikail na Israfil, na kuomba ya Rabbil Alamina unisaidie ya Rabbi, kama ulivyomsaidia Nabii Ibrahim ya Rabbil Alamina katika moto, kama ulivyomsaidia Nabii Musa katika jeshi la Firauni ya Rabbi, kama ulivyomsaidia Mtume Muhammad Saidi sallallahu alaihi wasallam katika pango na Abubakar Siddiq. Na kuomba ya Rabbil Alamina, wewe unaishi na watu wabaya pamoja na watu wazuri ya Rabbi, hata mimi naishi na watu wabaya pamoja na watu wazuri ya Rabbi. Ya Rabbil Alamina, naomba nichukue majani haya ya mlenda huu wa wima pamoja na mizizi yake nikatengeneze kinga ya Rabbi, unikinge na hasadi za watu wabaya ya Rabbil Alamina. Baada ya hapo, chukua haya majani, chukua na huu mzizi wa mlenda wa wima, kisha nenda ukachukue dawa inaitwa mputika. Baada ya hapo, nenda ukachukue dawa ya mzizi wa mti wa mpingo, kisha changanya kwa pamoja, kisha tafuta dawa ya mzoga, na maanisha mzoga uliokufa wenyewe, umeukuta umekufa wenyewe sehemu yoyote ile, basi chukua ile nyama pia ichome upate usembe wake, changanya kwa pamoja hizi dawa zako. Hapo utakuwa umekamilisha dawa ya kuweka kinga katika mwili wako. Mtu akikufanyia hasadi, basi ile hasadi inamrejea yeye mwenyewe. Ule ushetwani au ule uchawi ambao unataka kukuua wewe unamrudia yeye mwenyewe, anaenda kufa. Unaweza vipi kujiwekea kinga ukishakuwa tayari umetuanga hizi dawa kwa pamoja, ukapata unga ule usembe ukauchanganya? Utatafuta kiwembe, utajichanja katika mwili wako, katika sehemu ya uso wako wa mbele na katika kisogo, na vile vile katika mkono wako wa kulia na kushoto na mguu wako wa kulia na wa kushoto. Utatiania, utasema: ewe Mwenyezi Mungu, Mola wa Jibril na Mikail na Israfil, ya Rabbi, wewe pekee ndio tegemeo la viumbe vyote ya Rabbil Alamina. Kupitia mti wako huu na mchanganyiko wa dawa hizi ya Rabbi, naomba unilinde ya Rabbil Alamina. Nikienda kufanya ibada ya Rabbi, nisio na mawazo ya watu wabaya ya Rabbil Alamina. Fikra zangu na mawazo yangu yao kwako wewe ya Rabbi, nikutumikie wewe ya Rabbil Alamina. Na kuomba ya Rabbi unisaidie hii kinga inistiri mimi. Mtu yoyote mbaya akinifanyia hasadi, awe na jinsia ya kike au jinsia ya kiume, basi ule uchawi umrejee yeye mwenyewe. Basi ndivyo itakavyokuwa. Ukiwa nje ya nchi kwa tiba pamoja na dua, usisite kuwasiliana na mimi Dr. Mussa. Bonyeza alama ya jumlisha 255 784 120 592 au alama ya jumlisha 255 718 58 93 52. Lakini huu mlenda wa wima huu Huu mlenda wa wima huu ukiutumia katika matumizi ya mlenda ukawa unakula, yani unaenda kuondosha zile kinga zako zote ambazo ulikuwa umeziweka. Na huu mlenda wima ukiutumia unaenda kuondosha mvuto wako wote ambao ulikuwa umeuweka. Na maanisha kwa huu mlenda haufai sana kwa matumizi ya mtu ambaye anatumia dawa kuweka kinga au kuweka mvuto, kula mlenda wa aina hii ya wima. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, inshallah.